Sisi ukubwa wa Arajiga unajulikana. Ndio maana kuna baadhi ya michezo migumu yenye pressure anapewa yeye, anaenda kuharibu. Unastuka vipi mchezo wa jana? Mimi kama ndo meneja wa Simba au bosi wa Simba, wale wanarudi na ngungungu wale basi.
Ngungungu ndo nini?
Basi ile ngungungu likitembea hata kama barabara lami imetulia, lakini linafanya ngungungu.
Hongera Azam basi.
Azam sisi ni people. Ati wewe alipiga foul kama iko tanati. Diarra kalala, unaambia kama vile ngedela anatoka mti huu anaenda mti huu. Akafanya tawe Diarra kipa wewe.
Kwani wao ndo hawezi kujirekebisha?
Yaani mimi nataka Azam aenee. Yaani asiwe pungufu, aenee, alafu acheze kama jana. Yaani mimi kila nikipata mpira nipo kwenye boksi lake mule. Malala. Ukimaliza hapo hakuna kuvua viatu. Unaingia kwenye kukuku. Alafu ile kukuku muda huo huo linaondoka kukuku. Haina kuoga hiyo. Kipindi cha kwanza.
Kweli?
Sasa jana Yanga kila kipata mpira ipo kwenye boksi. Pacome anatunga shanga, tukaenda kulia kaenda kushoto.
Ah, tunashanga.
Hey! Mwangalia Allan Okello kafukuzwa apige mbali, lakini kila akipiga imo. Yaani Libasi akitoka pembeni, yupo nje ya boksi, anataka zile engo tu.
Aziangalie
Yaani engo ya chini ya chini na ya juu ya juu hazione. Alafu angalia balazi. Yaani unajua alizidi kidogo na Yanga ndio walikuwa wanasubiri ile tu akajifichie.
kwamba
Eh? Azam amebebwa goli halali. Ndio mnyama jana. Jana ndio mnyama vile.
Ndio
Tunacheza dakika 50.
wale wa kupunguza kadi nyekundu moja.
Azam hapo pungufu. Alafu Azam amecheza kwa staili ile ya jana. Kwanza wale wachezaji wote kwanza viboko pale pale uwanjani.
Karibu Touchline kutoka stesheni. Kumekucha, kumenoga kweli kweli leo, lakini usisahau ya kwamba anayetuwezesha kuonekana mbele yako ni KingBet ambaye anakurudishia mara 150 wapo kwenye mkeka wako. Timu moja tu ndio itakaochana mkeka wako. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Hapa namaanisha ya kwamba katika zile timu 10 ambazo ulikuwa umebeti ama 5 ulizokuwa umebeti, tiki 9 moja ikawa imechana ama zimetiki 4 kwenye zile 5 moja ikawa imechana, basi wao watakurudishia mara 150 ya dau ambao ulitumia kwenye mkeka wako huo. Hao ndio KingBet. Usisahau ya kwamba tuko na Serenity Sauna. Hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yanaimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Wao wanapatikana Tabata Kinyerezi, na moja kati ya huduma zao pendwa ni ile sauna ambayo inakutoa taka mwili pamoja na kuondoa sumu mwilini. Usisahau ya kwamba huduma kama massage, scrub pia zinapatikana hapo. Usisahau stima pia utaipata hapo. Hao ni Serenity Sauna wanaopatikana jijini Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Na muda sio mrefu iko habari njema ambayo itakujia hapo kutoka Serenity Sauna. Twende Ride hivi sasa wanapatikana Morogoro pamoja na Dodoma vile vile. Kwa wakazi wa Dodoma pamoja na Morogoro, ukihitaji kuifaidi huduma ya Twende Ride na ofa kabambe kabambe, unatakiwa kujiunga na Twende Ride kwa kudownload application yao inayopatikana App Store ama Play Store. Baada ya hapo jisajili. Ukishajisajili wewe ni moja kati ya wanafamilia watakaokuwa wakifaidi huduma za Twende Ride kutoka mkoa husika. Huyo unayemwona mbele yako ni Miraji mara moja akiwa amepigilia Unisoka hapo, lakini tuko stesheni kama kawaida yetu asubuhi mapema sana. Nimekuta kumewaka saa 11 watu walishafika. Kumbe Yanga akifunga kuna stori nyingi mjini, nimegundua. Yanga akifunga kuna stori eh?
Yes, nyingi sana.
Kuna stori eh? Nyingi eh?
Sana sana sana.
Hitaji kushiriki kampeni yetu ya watoto yatima, kuwachangia watoto yatima, nambari ya mchango, mawasiliano pamoja na maelekezo yote ni nambari 0769 43 49 67. Jina Miraji Hamisi mara moja, na hiyo ni Vodacom ama M-Pesa. Tulichofanikiwa kukifanya kule ni kuipeleka kodi peke yake, lakini lengo mama la kwenda kuwatembelea bado hatujalikamilisha, na wiki zimebaki hizi 3 peke yake. Baada ya hapo huenda tukawa tumemaliza mchango wa kuufunga. Hivyo kama unahitaji kushiriki mapema, kwa yoyote ambaye anahitaji kushiriki, basi nambari ni 0769 43 43 49 67. Sisi kama Yanga tumefungwa kwa sababu Azam alipumzika siku 5, sisi tumecheza siku mfululizo. Moja kati ya malalamiko ambayo jana nimeyasikia baada ya mchezo.
Unajua Chagamba, jana nimecheka sana.
Ndio. Kwanza uongo kweli?
Unajua kwa nini nimecheka?
Umecheka nini?
Unatakiwa uniulize.
Kwa nini umecheka?
Unajua sasa hivi wameenda kujifichia kwa Azam, sio kwa mnyama.
Ah, kwamba wamejifichaje?
Eh? Ah, si Azam ndo kapumzika, sio mnyama. Yaani manake mnyama yupo ndani ya ratiba kama ya wao.
Ah, ndio.
Ushanielewa? Yaani mnyama anatwanga leo, wao wanatwanga kesho. Umeona wao wanapumzika siku mbili, mnyama siku mbili. Sasa hivi wamekimbilia kwa Azam.
Amepumzika siku 5.
Kapumzika sana Azamu.
Ndio.
Ushanielewa? Sio kwa mnyama tena. Sasa kama wametoka kwa mnyama, sisi tunashukuru Mungu.
Kwamba nyie hamuhusiki.
Sisi hatusiki kwa sababu wao wametwanga na sisi tumetwangwa. Umeona, wao wamesafiri na sisi tumesafiri. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu. Lawama sasa hivi kwa mnyama hakuna. Sasa kama lawama wamekimbilia kwa dogo janja, sisi tunashukuru Mungu.
Eti
Sasa Chagamba, kama lawama ushakimbilia kwa mdogo, mkubwa umemshindwa.
lakini kweli au uongo?
Kwa mara ya kwanza watu wa Yanga wanafungwa wanafurahi.
Miraji.
Nakwambia ukweli. Kwa mara ya kwanza watu wa Yanga wanafungwa na Azam wanafurahi.
Sema ukweli.
Chagamba mnyama. Mnyama wa dirisha dogo.
Kwamba ngoja ngoja ngoja. Ukimaanisha kwamba ni wameamua kujivunja ndio pale.
Wanakwambia bora hili dogo kuliko lile kubwa.
Sio kweli Miraji. Yaani kwamba Yanga wamejivunja.
Watu wa mpira wale wameona kuna kitu wamekiona. Mimi nakwambia, unajua Chagamba, mimi sikufichi. Chagamba sisi tulikuwa tayari kucheza na mtu yoyote.
Ulisema hivyo.
Sijui unanielewa?
Ulisema hivyo na timu ya kupisha ndio.
Tunawaheshimu Yanga wala tuwavunjie heshima.
Ndio.
Tunajua ubora wa Yanga wala tujawahi kuubeza.
Sawa.
Lakini Chagamba sisi tulikuwa tayari kucheza na yoyote.
Ambaye angetoka jana pale.
Sijui unanielewa? Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, tungecheza na Yanga, si ndio? Mchezo kwetu sisi naweza kusema ungekuwa mgumu, lakini sio mgumu sana.
Kwa nini?
Ushanielewa? Kuliko kucheza na Azam.
Kwa nini?
Kwa sababu Azam unapocheza naye, tambua uchezi na Azam tu. Wewe unavyofikiri msimu huu Azam anategemea wapi?
FA.
Sasa makubaliano yanakuja wapi? Makubaliano yatakuja kwenda sisi kwenda kutumwagia sasa mvinyo wetu, ndio makubaliano yatakuja, kwa sababu akichukua dogo huyu mwamba kibahatika huko NBC, Chagamba anasimama peke yake.
Nyie mnabaki watupu.
Alafu kitu anachokiogopa yeye, yes, ataanza kuzunguruka mjini. Wewe unatarajia letu sisi litakuwaje?
Yaani nyie mfanya paredi na ile kombe la FA.
Yeye ataanza, nisikilize, yeye ataanza.
Alafu mnafuata nyie.
Unajua anayemaliza? Chagamba utapiga konzi dogo, subiri mimi nirudishe.
Kwamba unamaanisha kwamba
Chagamba, yes ataanza. Umeona? Tarehe 30 Yanga akishinda michezo yake si bingwa? Maana yake katika tarehe 1, tarehe 2 Yanga atafanya balaa mjini hapa. Si ndio?
Anaweza asifanye hivyo.
Tarehe 4 mimi nacheza fainali.
Anaweza akasema mimi nasubiri wiki mbili nifanye paredi.
Hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajua.
Unajui
Sisi kituo pale kwao. Na kibali tushaomba. Kibali cha masaa 24 kufunga barabara zote pale kwao sisi tushaomba. Sisi pale sisi hatuna uwanja. Pale kuna uwanja pale Msimbazi.
Sawa Miraji, jana hakuna.
Subiri, Msimbazi kuna uwanja pale wa kufunga muziki. Jangwani.
Upo.
Sasa tushaukatia kibali pale tumeukodi.
Mmeukodi. Na mnapigwa na Azam.
Hilo balaa mimi nakwambia tunaweka yote mawili. Lile muungano si dogo lile linaenda kukaa mbele pale. Alafu DJ yetu Dickson Kibabage ndo DJ, ndo anapanga masidi hatua hii na hii.
Ndo DJ. Hapo mko pale Kaunda.
Na ule ufupi wake tunamwekea stuli aonekane baba Dickson aonekana.
Kaunda hiyo. Kaunda Stadium pale.
Utajua wewe.
Mnaukodisha huo.
Utajua wewe. Alafu Chama kwa mbali anamkonyeza hivi.
Sawa Miraji. Ingiza jimbo fulani.
Weka Simba mnyama, alafu anarudi chini.
Miraji, jana watu wanalalamika, wanasema kwamba pamoja na mchezo kuchezeka dakika 120 bado kuna makosa ambayo refari alikuwa akiyafanya pande zote mbili.
Ndio.
Kipindi cha kwanza alikuwa upande wa Azam.
Ndio.
Kipindi cha pili akawa upande wa Yanga. Kwanza tuseme kilichotokea ambacho tumekiona wengi. Kweli kwamba refa alikuwa na makosa hayo?
Chagamba, unajua ukiuangalia mchezo wa jana kweli kuna baadhi ya matukio kipindi cha kwanza na kipindi cha pili yalikuwa kweli tofauti.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Kipindi cha kwanza unaona kabisa mbona ushasoma huku mbona papo chini. Kipindi cha pili unaona mbona huku napo papo chini. Lakini Chagamba ndo tunasimama pale pale. Wewe Chagamba una ugeni na marefa wetu?
Mimi sina. Mimi sina.
Hauna ugeni na marefa wetu kwa sababu Chagamba ukiliangalia vizuri ile tukio la Ibrahim Bacca, umeona alomfanyia Kitambala bora. Chagamba unaweza kujiuliza kwa nini refa kutoa kadi ya njano? Sawa, nyekundu ana meza kwa sababu namtafsiri yule kama mtu wa mwisho, nyekundu kwa meza, si ndio? Huku alitimiza majukumu yake kwa Yoro Diaby. Kwa nini kwa Ibrahim Bacca kutimiza majukumu yake? Ndio unajiuliza kwa nini hakutoa hata njano? Lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale. Ni mwendelezo wa marefa wetu. Kwa hiyo mimi wala sikushangaa kubalansi huku, cha pili kubalansi huku.
Ndio.
Umeshaelewa? Chagamba hawasimamii haki. Ile haki ya mpira hawasimamii. Katika tukio marefa mimi na wasifu na wapa pongezi. Goli la nani? La Depu.
Goli la Depu.
Ile walifanya kazi kwa sababu ile mwamba alizidi kidogo kichizi.
Ile offside kuiona ni ngumu.
Yaani unajua alizidi kidogo na Yanga ndio walikuwa wanasubiri ile tu akajifichie.
Kwamba
Azam amebebwa goli halali, lakini kila ukirudia unaona kazidi kimtindo.
Ukirudia.
Sijui unanielewa, lakini kwenye tafsiri za kadi walikuwa na maboko sehemu nyingi sana. Sehemu nyingi sana. Lakini Chagamba mimi wala sijastuka kwa sababu ni muendelezo wa marefa wetu. Umeona kama huyo refa tunamtegemea Arajiga mchezo mkubwa na uharibu ndio itakuwa yule refa ambaye tunamtegemea anaenda kuuharibu mchezo wa Simba na Azam pale Azam Complex. Penalti mbili pale anaona kwa macho yake mawili, hajaweka taa moja alafu anakuwa mkali. Utastuka mchezo wa jana? Utastuka mchezo wa jana Chagamba?
Hapana.
Sasa kwa sababu hata unavyosikia World Cup, ushasoma Chagamba World Cup wapo marefa wanalipwa mchezo mmoja. Umeona? Dola 300,000 ujue. Ushanielewa? Kutokana na ukubwa wake, umakini wake na ule mchezo wenyewe. Na wapo marefa wanalipwa dola 200,000.
Ukubwa wa mchezo, ukubwa wa refa mwenyewe.
Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo hata kwetu sisi ukubwa wa Arajiga unajulikana. Ndio maana kuna baadhi ya michezo migumu yenye pressure anapewa yeye, anaenda kuharibu. Unastuka vipi mchezo wa jana?
Kwa hiyo ni ule mwendelezo ule ule.
Ni mwendelezo tu wa marefa. Ushanielewa? Kama kipindi cha kwanza aliwabeba hawa, kama kipindi cha pili aliwabeba hawa, ndio marefa wetu. Ndio marefa wetu Chagamba, wala usistuke kwa kitu chochote.
Ndio.
Usimalize maneno kusema oh, wameonewa, wamefanywa nini. Kesho na kesho kutwa utakuja kubebwa wewe, alafu utakumbushwa haya mara moja, na wewe unaongea nini?
Wanasema hata nyie mlifungwa na Azam.
Hata sisi tulifungwa raundi ya kwanza goli 2, tunakubali halali kabisa.
Mlifungwa na Azam.
Naona na refa alisimamia sheria zote. Kwani unafikiri Chagamba? Unavyofikiri Chagamba hawatambui sheria na wakitaka kusimamia kwenye ukweli unafikiri hawasimami? Wanachokifanya wanakijua.
We. Kwa wanakuwa wanafahamu.
Yaani wakisema leo tusimame kwenye ukweli, Chagamba unajiuliza, hivyo hao walikuwepo wapi?
Kusimama kwenye ukweli.
Chagamba sisi Azam katuchukua pale Benjamin Mkapa. Si ndio?
Chuma 2-2.
Sisi tumelalamika na timu yetu tu. Nafasi tulizozipata kipindi cha kwanza wakina Morris Abraham walitunga shanga, Azam kaenda kumaliza mechi ndani ya dakika 15 za mwisho, mechi kaikausha.
Dakika zote.
Si ndio? Sisi tumechukua mechi takriban dakika 70, tumeshindwa kutumia nafasi. Azam kachukua mechi dakika 15 kakausha mechi. Si ndio? Lakini ukienda kwa marefa, sheria kanuni zote wamesimamia. Sasa unajiuliza kwa nini hawafanyi hivi kwa mwendelezo? Hata ikitokea bahati mbaya tuwatetee.
Yaani kwamba tuseme sio mwendelezo wao.
Ndio maana nakwambia wanachokifanya wanakijua. Ushanielewa?
Ndio.
Tumeona pale Yanga anacheza na Azam pale Benjamin Mkapa. Wewe unataka kuniambia ile penalti ya mwisho ile ananyimwa Yanga ya Prince Dube, refa kuona?
Alikuwa hapa anaangalia.
Hakuona ile.
Alikuwa anaona hivi.
Sasa unataka kuniambia ile bahati mbaya?
Ngoko hiyo nini
Simba na Pamba, Mpanzu anapigwa bunda, refa hakuona. Unataka kuniambia ile bahati mbaya?
Anapiga bunda.
Wanachokifanya wanakijua Chagamba. Wakisema wasimamie sheria, mimi nakwambia ukweli Chagamba, tuna marefa wazuri sana na sheria zote wanazijua.
Tuichukue Simba Miraji tuiweke jana kwenye mchezo wa jana nakutana na Azam.
Ndio.
Matokeo yanatoka yale, kwako unakuwaje?
Hey, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yaani ndio dakika kwa sababu Yoro Diaby kachukua kadi ya njano dakika 67 kwenda 68. Si ndio?
Ndio.
Anachukua kadi nyekundu.
Ndio.
Chagamba ndio itokee kwa mnyama vile. Tunacheza dakika 50. Azam ipo pungufu. Hatujashinda. Nasimama kuongea mpira kwa muda ambao usiojulikana.
Sasa mjashinda, mmefungwa.
Tumefungwa. Nasimama kuongelea mpira kwa muda ambao usiojulikana.
Kwa nini?
Kwa sababu nitakuwa na machungu na machungu zaidi ya machungu. Yaani mbele namuona Mpanzu, namuona Chama, namuona pale Aniseti.
Ndio.
Chini namuona Yusuf Kagoma, namuona Kante.
Ndio.
Azam ipo pungufu na kwa staili walivyocheza vile jana, cross hawezi kuzuia. Kila mpira unaenda kucheza ndani ya box lao. Hatujawafunga ndani ya dakika 50. Kwanza wale wachezaji warudi na ndege. Hakilali na kwa. Mimi kama ndo meneja wa Simba au bosi wa Simba, wale wanarudi na ngungungu wale basi. Basi ile ngungungu likitembea hata kama barabara lami imetulia, lakini linafanya ngungungu ngungu wale kutoka Mwanza mpaka Dar. Alafu kama kuna safari ya kwenda Zanzibar wanakula mtumbwi. Hakuna kupanda boti ya Azam. Nenda Zanzibar shika maji uyaone hivi. We dakika 50 wewe Azam kuzuia vizuri hawawezi, unakosaje kuwafunga afu hapo pungufu? Ningekuwa yani ndo mnyama jana. Jana ndo mnyama vile.
Ndio.
Tunacheza dakika 50.
Wale wakupunguza kadi nyekundu moja.
Azam hapo pungufu. Alafu Azam wamecheza kwa staili ile ya jana. Kwanza wale wachezaji wote kwanza viboko pale pale uwanjani.
Viboko.
Senegal walikuwa wanapigwa viboko kipindi timu ya taifa inaandaliwa na jeshi.
Sasa jeshi hilo wewe jeshi.
Ndo siku hiyo mimi nakuwa jeshi. Wale wote wanalala chini. Haya Selemani Mwalimu lala. Wa Chama lala. Ukimaliza hapo hakuna kuvua viatu. Unaingia kwenye kukuku. Alafu ile kukuku muda huo huo linaondoka kukuku. Haina kuoga hiyo. Hamna kupanda ndege.
Hawaogi.
Hakuna kupanda ndege ku. Mnaitafuta dayo. Ukimaliza hapo hakuna kwenda nyumbani.
Sasa watawahi kweli?
Bandarini. Bandarini ukifika pale unajua utaenda kupumzika kwenye boti la Azam kwa sababu usimisiti ile unajiachia hakuna, unakuta mtumbwi, maji yashike.
Watu wanakusubiria.
Alafu naomba sikio bahari ichafuke. Chuma iende hivi rudi hivi.
Sasa
Mimi nakwambia wewe subiri niombee dua tu, mimi niwe meneja au niwe kocha. Nitakuonesha mpira una fair lakini sio ile ya jana.
mimi nitakuwa msemaji wa timu yako.
Wewe mwanangu kuna kitengo nitakupa. Wewe mwanangu kuna kitengo nitakupa.
Kwa wachezaji na kuoga hawaogi. Hawaogi.
Auogi ile dakika 50 inakuwaje Chagamba? Unajua Chagamba bora Azam angekuwa wanazuia vizuri. Chagamba nenda kaurudie ule mchezo wa jana. Unajua Chagamba tunawasifu Azam kwa sababu wamepata matokeo. Lakini Chagamba ukienda kuangalia ule mchezo, Azam akicheza staili ile na Simba, haki lillahi Chagamba na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Fainali tunaimaliza kipindi cha kwanza.
Kweli?
Haki lillahi nakwambia.
Ndio vile vile.
Vile wacheze vile.
Vile vile wanaoga.
Yaani sisi kila tukipata mpira tupo kwenye boksi lao. Fainali tunaimaliza kipindi cha kwanza.
Kweli?
Sasa jana Yanga kila kipata mpira ipo kwenye boksi. Pacome anatunga shanga tukaenda kulia kaenda kushoto.
Ah, tunashanga.
Hey! Mwangalia Allan Okello kafukuzwa apige mbali lakini kila akipiga imo. Sasa unamkosaje Azam? Na Elie Mpanzu Mkibi Sawala ndani anakupa nje anakupa. Aniseti, Libasegeye. Wewe huo moto. Yaani Azam ajipange fainali na mimi nakwambia ile tagi ubavu wafanye kweli shughuli ili wapunguze magoli. Lakini dozi tuliomwandalia Azam Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Umeiona Miraji?
Chagamba Kiba kakwambia sisi sio milima. Sisi people. Hey, yule Azam yule sisi tulikuwa tujamalizana naye. Sasa ndo tunaenda kumalizana naye.
Miraji anakuchomoa alafu anachukua naye kombe.
Nakwambiaje? Sisi ndo tunaenda kumalizana naye. Sijui unanielewa? Azam akitaka msimu huu mimi nimuone bora. Sijui unanielewa? Yaani mimi nimuone bora alichukue finali.
Ah, yani kuchukua hapo unakubali.
Alichukue mimi nakubali, mimi si mtu wa mpira. Nakubali Azam tawile. Wanangu tawile. Ila Chagamba mimi nakwambia ukweli, Chagamba refa akisimamia kwenye sheria na kanuni. Chagamba mechi utaichukia.
Ah.
Mechi utaichukia. Kweli mimi nakwambia.
Kwa nini?
Kadi nyekundu zitakuwa nyingi, penalti zitakuwa nyingi.
Na isije kaa kwenu.
Waulize Costi, wanakwambia babu katuvuruga. Babu sikio kala usongo kama Chuck Norris. Wana famasi yao. Wanatujua sisi. Na tena wasiombe Yanga awe bingwa NBC. Ndio watakuwa wametuchefua zaidi ya kutuchefua.
Ah, kweli?
Wasiombe. Yaani Azamu sasa hivi dua lao wanatakiwa waombe Simba awe bingwa NBC.
Sasa akiwa bingwa NBC ndio kula anaenda kulichukua tena.
Nani mnyama?
Si unachukua mawili.
Kidogo tunaweza tukamfikiria dogo janja. Lakini Yanga akachukua ligi ya NBC. Kwa sababu lile paredi litakuwa limetuchefua nyongo.
La Yanga lile.
Sasa tunataka turudishe.
Ndio.
Alafu tunamjua bwa mdogo anatagi ubavu. Wewe sijui unatuelewa vizuri?
Kuelewa?
Unatuelewa vizuri? Chagamba, fainali itakuwa mzuri ila mimi naomba Azam acheze kama jana.
Yaani wao wenyewe wacheze kama jana.
Kama jana mimi naomba, alafu achukue kadi nyekundu vile vile. Dakika 70 kadi nyekundu alafu moja moja, alafu uone shughuli. Dakika 10 mechi naimaliza.
Jana Miraji kuna mchezaji mmoja hatukumzungumza jana, Faisal Salum, ulimuona?
Alipiga pasi kama George Yagi.
Na ile pasi ndio inaenda kusababisha ile tukio lile.
Ile pasi ya kipindi kile tayari ilosababisha tukio faulo.
Ah, ile ilikuwa ni foul ile.
Alipiga faulo kama Michael Tanati. Umemshuhudia kwanza au unaitikia tu?
Ah, sijamuona.
Wewe janja.
Sawa.
Utaweza kumshuhudia Michael Tanati wewe. Alipiga faulo kama Michael Tanati. Diarra kalala, unaambia kama vile ngedere anatoka mti huu anaenda mti huu. Akafanya ta we Diarra kipa wewe.
Alitoa.
We Diarra kipa wewe.
Hapo ilikuwa na speed ile.
Chagamba Diarra kipa ujue wewe. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yeye ni msimu huu Yanga akiwa mabingwa. Yule Diarra anatakiwa Chagamba atengenezewe sanamu hata kadogo kadogo pale.
Pale kaunda pale. Kwa nini kwanza?
Chagamba kuna mechi nyingi sana Diarra anaenda kuwafichia Yanga pointi 3.
Ndio.
Chagamba ile foul alopiga Faisal Salum.
Yenye speed ile.
Pale unamweka mwanangu Kobisi, unaokota ile.
Imo ndani. Na hivi ilivyotokea mbali hivi.
Na alivyokuwa na shida magoli ya mbali, unaokota ile, wala sio uongo.
Ile imo ile.
Diarra kalala ile. Ndio ile ndio lileta shida ile.
Akaitoa.
Ile ndio goli la pili, nimekumbuka ndio goli la pili.
Akaenda kwa kona.
Ikawa kona,
Ikapigwa ya Mekirai.
Hilo naizungumzia ile ya Gift Kitambala bora kipindi kile Yanga kashaumia tayari 3. Sio maana Faisal tayari 3.
Alikuwa tayari tatu.
Faisal Salum alipiga pasi kama George Yagi inavunja mistari mitatu Chagamba. Yule mtoto yule akija unyamani yule.
Hapo mtaendelea kumuota sio mbaya.
Yule akija unyamani yule. Anatengezewa engo tatu hivi.
Engo tatu.
Una Faisal Salum, una babu wa maangamizi.
Chama huyo.
Afu pale mbele pale una mtu mmoja anaitwa Damsi. Ah, Chagamba wewe.
Yaani uzuri Miraji, watu wanakuruhusu wote muda wote.
Chagamba wewe.
Unaruhusiwa kuota.
Kwa nani?
Si hicho kikosi unachokitaja kila siku.
Ah, unajua Chagamba, nikwambia kitu kimoja, shida ya Faisal. Shida ya Faisal, yeye hataki longolongo. Umeona? Faisal yeye anataka cash money. Azam anataka cash money. Ushanielewa? Sisi wenyewe ndo tunatunga shanga. Azam wao Faisal wanauza. Ushanielewa? Ila dau lao utaliweza? Mshahara wa Faisal utaweza? Ndio unakuta kila siku tunadanganyana.
Sawa Miraji, Yanga amebakiza ligi kuu ya NBC katika makombe ambayo yalikuwemo kwenye kabati lake.
Ndio.
Hili tunalizungumziaje? Unaona Azam anaweza kageuza tena kule?
Ah, kiukweli Chagamba mimi nasubiri surprise tu. Kama ile surprise walionifanyia Mwanza Azam ndo naisubiri Zanzibar. Lakini kiukweli karata yangu bado nampa Yanga, anamfunga Azam.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini wakati jana imewezekana?
Jana sawa imewezekana, si ndio? Si mchezo wa mpira, si ndio? Na karata yangu imechanika na mimi Azam nilimpa 2% kwenye 100 kutoka pale Mwanza. Lakini Azam katoka. Ushasoma, kanipa majibu yaliokuwa sahihi, alafu katoka kwa magoli mengi, kwa sababu mimi magoli matatu kwangu mimi ndo mengi. Iwe 3-2, ziwe 3-3, hayo kwangu ndo magoli mengi. Umeona, kashinda kwa ushindi wa goli nyingi, si ndio? Sasa mimi ndo nasubiri surprise nyingine kwa sababu ni mchezo wa mpira. Kama imewezekana huku, hata huku inawezekana, si ndio? Na vile vile inaweza ikawezekana huku, lakini huku isiwezekane. Umeona? Kwa hiyo kwa kupoteza mchezo Yanga, si ndio? Siwezi kumbeza mbele ya Azam. Ushasoma, kwa sababu eti Azam kamtoa Yanga CRDB eti kwenye ligi ya NBC, bado nimpe nafasi kubwa Azam. Naona kabisa mechi inaweza ikaisha kipindi cha kwanza.
Kwa nini ishe kipindi cha kwanza na ile ya jana tumeiona Miraji, picha tumeiona tayari.
Chagamba, unajua Chagamba, unapocheza na timu yoyote kubwa huwa haipendi mwendelezo wa matokeo mabovu. Ushanaelewa? Wakirudi kwenye uwanja wa mazoezi, mara nyingi wanapenda kujirekebisha makosa yao kwa muda mfupi. Sijui unanielewa? Makosa ya Yanga tayari washajua mbele ya Azam. Ushanaelewa? Azam anaweza akaendelea kula asali na tegemezi la Azam ni CRDB.
Ah, ndio.
Tegemezi la Azam CRDB.
CRDB
Mimi nakutolea mfano mdogo. Mfano mdogo tunakutolea. Azam kapita pointi ngapi na Yanga?
nyingi.
Kapita pointi nyingi, si ndio? Maana yake ukipiga mahesabu kwenye hii michezo mitatu, tuchukulie ndio labda Yanga anakimbizana na Azam. Yanga anahitaji kushinda mchezo mmoja tu kwa bingwa, alafu miwili apoteze kama anakimbizana na Azam. Sio, unanielewa? Maana yake yeye Azam anajua kabisa.
Mimi hata nikimfunga
Umeona? Mimi hata kama nikimfunga nafasi yangu ile ile ya tatu. Sio, unanielewa?
labda nitakuwa nimemrahisishia Simba tu.
Labda nimempunguzia mzigo Simba, na sisi ndo tunaomba dua hilo hapo, kwa sababu ukija kuangalia Chagamba, kila mtu akishinda michezo yake Yanga bingwa.
Gepu Simba. Yale yale.
Kwa hiyo sisi tuna dua mbili, tushinde sisi, Yanga apoteze.
Na Yanga apoteze kwa Azam.
Ushanielewa? Lakini ukienda kwa mahesabu, Yanga ana hasira kali sana kwenye ligi ya NBC. Na kashatoka CRDB. Ana hasira kali sana sana sana.
Kabakiza moja. Kabakiza moja.
Sana. Sidhani kama Chagamba kipindi cha kwanza Azam atakuwa salama. Sidhani.
Mechi ya marudiano hiyo.
Mechi ya marudiano? Sidhani Chagamba. Sidhani. Yaani dakika 45 Azam anaenda kunywa maji eti aongoze goli moja au bila bila.
Haiwezekani.
Sidhani, sidhani.
Jana waliongoza moja.
Sidhani.
Jana
Sawa, jana waliongoza moja kipindi cha kwanza.
waliongoza moja.
Waliongoza kipindi cha kwanza.
Moja kipindi cha kwanza.
Sawa, inawezekana, lakini kwa maoni yangu mimi kwa Zanzibar naona haiwezekani.
Kwa Zanzibar. Ilikuwaje? Maana Mwanza tunaifahamu.
Haiwezekani.
Jana ilikuwaje?
Jana Yanga wenyewe tule mechi. Ilikuwa mechi yao Chagamba. Tunakubali Chagamba ubora wa Azamu, si ndio? Unamsifu Ibenge kwenye sabu zake, lakini Chagamba nenda kairudie vizuri ile mechi. Unajua Chagamba, wapo wachambuzi wanataka kubalansi mizani, si ndio?
Kivipi yani? Wanasemaje?
Kama Azam alikuwa bora kwenye maeneo mengi. We Azam alikuwa bora kwenye maeneo mengi, hebu nenda kaukague mchezo kipindi Azam anapoongoza goli anachezaje?
Akishakuwa anaongoza yani.
Azam akishapata lile goli, mwangalie anachezaje. Mimi Chagamba, mimi nahitaji Azam acheze kama jana.
Ah we, kwani wao ndio hawezi kujirekebisha?
Yaani mimi nataka Azam aenee. Yaani asiwe pungufu, aenee, alafu acheze kama jana. Yaani mimi kila nikipata mpira nipo kwenye boksi lake mule. Kwa sababu Yanga kila akipata mpira yupo kwenye boksi la Azam. Ushanielewa? Unamkuta Pacome kadondoka mwenyewe, Prince Dube mpira umempita, Depu mpira kauacha nyuma. Mimi nataka iwe vile. Yaani mimi aniruhusu, si ndio? Yaani ukuta wake akanizuie ndani ya boksi.
Uingie kwenye box.
Alafu niambie,
Ah, yani akuzuilie ndani mle.
anizuie ndani ya boksi. Kama vile jana anizuie ndani ya boksi. Mimi naacha kushangilia mpira kwa muda. Waenee wanizuie ndani ya boksi. Alafu mechi hiyo washinde. Naacha kushangilia mpira kwa muda kwa mnyama.
Kwa nini?
Mnyama hii ndani ya boksi. Unaweza ukasema rushwa.
Ah.
Utasema rushwa.
Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Mipango mikakati.
Utasema rushwa. Kwani Chama lile goli anawafunga Coast kawafunga kwenye eneo gani?
Nje hivi. Pembeni. Akaenda kuiweka chini.
Kwa yule Foba.
Ikipigwa kutoka huko, ikipigwa kutoka huko.
Yule cross anakuvamia kwenye mgongo wako. Alafu anakuambia eti jana Azam wewe alikuwa bora kila maeneo. Wewe Chagamba wewe, acha kubalansi mizani wewe. Ongea ukweli. Azam wameshinda, tuna respect. Lakini jana Yanga anastahili lawama kubwa sana.
Ah.
Hey, Azam sawa wamepungua, si ndio?
Ndio.
Lakini Chagamba wameenda kuonesha kama wao wamepungua. Walikuwa na makosa mengi sana ndani ya boksi lao. Kwanza cha kwanza, Foba alikuwa na utulivu kwenye mipira cross.
Ilikuwa ikipigwa inadondokea mle.
Cha pili, kila ukiokoa Yanga wapo ndani ya boksi. Sasa kwa timu ambayo inajitambua inaopiga on target, hivyo Chagamba, unajua Libasse anakusukumiza nje ya boksi apate tu, yani zile engo zile nne azione. Yaani Libasse akitoka pembeni, yupo nje ya boksi anataka zile engo tu.
Aziangalie.
Yaani engo ya chini ya chini na ya juu ya juu hazione. Alafu angalia balaa lake. Alafu wewe ndio unamruhusu ndani ya boksi. Wewe Chagamba wewe. Wewe unarusha shilingi katikati ya bahari wewe.
Kidondoka ndo basi.
Yaani unajua Chagamba, yaani hiyo mechi hamna kitu mimi ninachokiomba Azam acheze kama jana. Alafu mimi nataka wachambuzi waseme Azam alikuwa bora kila eneo.
Haiwezekani. Haiwezekani kwamba warudie kitu kile kile.
Chagamba hiyo wafanye shughuli. Sisi tunajua Azam ni timu bora, na mwaka huu Azam ukija kuangalia kwenye mizani katuonesha kama yeye bora. Mbona kwenye ligi ya NBC zaidi yetu sisi, kwa sababu Azam kachukua pointi 4.
Kwenu.
Ukiondoa makando kando wa marefa, unapozungumzia dakika 90 Azam kachukua pointi 4, tunakubali. Lakini Chagamba, sisi fainali tunataka haki kwa upande wa marefa, alafu mpira ukaamue.
Ah, yani ukifungwa ukubali umefungwa kihalali.
Tunataka haki kwa marefa.
Ndio.
Penati penati, si ndio? Hiyo kwa Simba, hiyo kwa Azam weka. Kadi nyekundu hiyo kwa Simba, kwa Azam toa.
Sawa, nimekuelewa.
Utapata burudani, afu Chagamba ndo utajua mimi nini ninachomaanisha.
Ah, sawa, nimekuelewa. Naona uko kwenye Unisoka. Juzi wakati unauliza kabila langu mimi, kuna watu wameandika kwenye comment mimi Msukuma.
Wamekwambia?
Mimi Msukuma.
Wewe Msukuma.
Ndio hivyo kama ulivyosikia ndio dunia.
Asida shida leo unaficha kabila lako.
Ah, yaani wamesema mimi Msukuma.
Wewe Msukuma. Ah.
Nimeogopa.
Msukuma si shemeji yako mzee Masatu.
Ndio hapo sasa nimejiuliza.
Ah, wewe sio Msukuma.
Kwanza nimeogopa.
Wewe unajua una utanga utanga fulani. Yaani wewe kama Hasani ndugu yako.
Hasani gani huyo?
Eh?
Hasani gani?
Si Makwinyo?
Ah. Wale wale.
Sababu una maneno mengi na Hasani ana maneno mengi. Yaani kama mnaendana endana hivi kidogo. Yaani wewe unaona kimwili chako kama mwana FA yani hivi.
Wenye jina lao washajua.
Yaani wewe kama una utanga fulani, hata kirangi chako unakiona iko cha pwani pwani iko.
Wenye jina lao washajua kwao.
Sio cha bara iko.
One tena.
Yaani una rangi fulani hivi, yaani kama bahari imekukubali hivi na samaki alochemshwa. Sijui unanielewa.
Yale yale.
Kama mtanga mtanga hivi. Sijui unanielewa Chagamba.
Kwamba nini?
Maji ya chumvi hayo.
Yafani?
Mweupe huo.
Wewe huu nini?
Eh?
Huu nini huu?
Wote si wale wote.
Ah, na wewe kule kule.
Eh.
Kwa kina Mwakinyo?
Eh.
Ah, mimi siwezi nikawa ndugu yako bwana. Yaani mimi ni ndugu yake huyu?
Eh?
Ni ndugu yake huyu?
Ah, inawezekana. Sasa mbona unaficha kabila lako litaje basi?
Ah, haiwezekani. Haiwezekani. Wewe kabila gani?
Tanga.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani. Kabila hili silitaki.
Basi wewe kama unalikataa basi inaweza kana ni kweli kabila lako. Tutakuwa tumeotea. Chagamba, niombee dua.
Ehe.
Niombee dua. Hapo Chagamba, yaani mimi naomba sana Chagamba.
Uwe meneja wa timu. Ehe.
Kama uwanja Uhuru hupo salama, umeenea, basi tukauzindue na fainali ya CRDB.
Ah, pale.
Boli litembee.
Au Zanzibar.
Wapi?
Zanzibar.
Zanzibar? Hapana.
Kwa nini?
Eh? Zanzibar. Zanzibar fainali zishaenda. Unajua Simba na Yanga washacheza fainali kule.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo fainali ya CRDB ndio fainali iliyobakia.
Ndio.
Kama uwanja wa Uhuru upo timamu, tupeleke uwanja wa Uhuru pale.
Kipigwa pale pale.
Yaani mimi nataka boli litembee, yani tusitafute sababu.
Sawa sawa.
Boli litembee, tusitafute sababu.
Litembee.
Sijui unanielewa?
Nakupata.
Alafu niombee dua Azam kipindi cha pili wachukue kadi nyekundu.
Hizi dua za leo vipi?
Ah, wewe Juba, maana yake huyo.
Yaani Chagamba, mimi kitu ambacho kilichoniuzi, si ndio?
Na wale wale.
Wachambuzi wanaenda kubalansi mizani kwa sababu Azam kapata matokeo. Mimi Chagamba iko kitu, yani Chagamba usipende kubalansi.
Ah, sasa si ndo kapata?
Ongea ukweli, huu kashinda lakini alikuwa na makosa mengi. Sio unaelewa?
Ndio.
Chagamba kairudia ile mechi. Yaani ile mechi mimi nakwambia ukweli Chagamba, wachezaji wa Yanga jana wanastahili kupigwa viboko na kurudi na gari la ngungungu.
Gari ambayo hata kwenye lami linafanya hivi.
Chagamba ikitokea mnyama dakika 50 tunacheza na Azam, Wapo pungufu. Azam anakaba vile, hatujapata matokeo na akatufunga.
Na amekufungeni
Chagamba, mimi nasimama kwa muda kushangilia mnyama.
kwa sababu gani?
Sasa Chagamba, tunashindwaje kumfunga Azam na kashakuwa na hali kama ile?
Sawa.
Yaani kila sehemu ukipiga mbali kuna shida, ukipiga karibu kuna shida. Allan Okello goli zote anapiga mbali assist.
Huku
Watu wanarudi. Anapiga tena watu wanarudi. Sijui unaelewa? Angalia pale ndani ya box. Chagamba, hivyo Chagamba mimi naomba kairudie tena ile mechi. Chagamba, Yanga ndani ya box la Azam alikuwa anapiga pasi mpaka tatu.
ndani ya box.
Haki lillahi Chagamba. Ndani ya box la Azam alikuwa anapiga pasi hata tatu. Chagamba, timu inaokoa vizuri, haiwezi kukubali upige pasi tatu kwenye box lake. Hawezi. Hawezi. Yaani timu inaongoza ipo pungufu inajitoa. Hawezi kukuruhusu upige pasi tatu ndani ya boksi. Sijui unanielewa? Wewe ukitaka kuona kama Chagamba ile mechi ilikopo yao Yanga. Yanga anapigwa goli dakika 85 sijui. Si ndio?
Anarudisha 87.
Anaenda kurudisha sijui 87, 88. Alafu angalia mechi yenyewe. Yanga kisharudisha goli kalizika. Mnyama, mnyama. Kosti tunampiga chuma ya pili, Nickson Kibabage anakataa kwenda kushangilia. Anachukua mpira na kuja kati.
Chuma ya pili.
Chuma ya pili mechi imekauka kwa Coast ujue. Lakini Nickson Kibabage kama vile Simba ndio imechomoa goli. Anakuja kati anaambia kila Chama rudini tujeni tuanze.
Kama ndo mmesawazisha.
Alafu mimi uniruhusu ndani ya box eti napiga pasi tatu. Ta ta ta. Labda hiyo mechi anacheza Miraji mara moja na kitambi chake. Sio Libasse.
Sawa, wasalimie basi wana Yanga asubuhi.
Wana Yanga hai. Ndio mpira huo. Bye. Bye. Tukutane mwakani. CRDB.
Wape hongera Azam basi.
Azam. Sisi ni people.
Mtakutana. Sawa sawa sawa.
Sisi sio milima. Mlijua mmemaliza eh? Mlijua mmemaliza eh?
Ah, Miraji Azam wakikuchukua.
Eh?
Wakikuchukua.
Chagamba mimi mtu wa mpira.
Sawa.
Azam akinichukua tutazungumzia madhaifu. Lakini Chagamba hamna kitu ambacho mimi nilichofurahi kama fainali kucheza na Azam. Najua Chagamba mchezo utakuwa mgumu. Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba sisi tunaenda kupambana na watu wawili ujue. Tena huyu wa pili ndo mbaya kuliko hata Azam mwenyewe.
Naondoka.
Ushanielewa? Lakini Chagamba mimi nitaenda kukuonesha kama mwaka huu lazima tugane majengo ya serikali. Si nilikwambia mimi mwaka huu au msimu huu lazima tu yaani wewe kama unachukua huku, si ndio?
Ulisema. Majengo ya serikali. Mmoja aingie polisi, mmoja hospitali.
Una utawala wako.
Umesikia huko? Mmoja kama enda mochari, mwingine anaenda jela.
Inawezekana kwa sababu mara papa Faisal kapiga mbali dakika 88. Kama awe.
Ile ni alafu mnagandiana sasa.
Chagamba! Mara imenasa. Faisal anaenda kuuliza. Inakuwaje? Alafu kipindi hiko ukiangalia mnyama kashampa tatu Mtibwa. We, Chagamba kuna watu wataenda jela.
Yaani kumbe una maisha yani Yanga anafungwa tena. Umesikia watu walivyoitikia huko?
Inawezekana.
Wanavyoitaka.
Ah.
Amesikia kwa sala haichagui mtaji.
Hasara ishagui mtaji hiyo Chagamba. Bao nasikia Faisal Salum. Katika zile dakika tatu zilizoongezwa kipindiko bila bila. Ndio Faisal kapiga mbali, unaambiwa Fudiala anaicheki hivi imenasa.
Na Yanga ukitaka kumfunga aidha goli nyingi au dakika za mwisho.
Au Faisal kaenda kuchukua jezi la Azam kalifua hivi afu kaenda kumrudisha, kaenda kumtupia magoli. Anaambia unasubiri nini?
Magoli tena. Magoli.
Si magoli yupo kaja kwenda kuangalia mechi. Kwani magoli anakataza kwenda kuangalia mechi ya Azam na Yanga?
Alafu wenyewe Yanga wanasema nani amewauza jana.
Nani? We Chagamba, Chagamba, hivyo Chagamba ulifikiria lile kosa alofanya Ibrahim Bacca angefanya Bakari Nondo Mwamnyeto?
Aliuliza pale.
Chagamba umefikiria hiyo? Au mwanangu Israel Mwenda angekuwepo, kwa sababu sasa hivi Israel Mwenda kadi nyekundu. Ana makesi kibao.
Kama mahakamani.
Ana makesi kibao, sijui ukweli, sijui samjo, hata tuelewe.
Ila nani la hivi hivi.
Ah, ile mechi ya 2-2. Ah, mimi nilikwambia Chagamba dabi je zina hatari hizi. Dabi wazione tu hizo. Israel Mwenda ugali wake umeenda kumwagika pale ujue. Ugali wake umeenda kumwagika pale.
Sawa Miraji. Kwa hiyo kwa Mwamnyeto.
Shane hivyo umefikiria kama ndo Mwamnyeto tena ndo kataa kitambala bora eh.
Kwanza sisi tunataka Yanga wamtukane babake Baka kama alivyomtukana Mwamnyeto.
Sasa ndo nini?
Ingekwaje? Ingekwaje?
Eh?
Ingekwaje?
Ah, naona Diarra angeruka ndoo.
Ingekwaje?
Mimi nilisema msimrudishe, karuka.
Kama angepiga wako hao.
Angeruka ndoo.
Ah. Eh bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Dakika 90 za jana tulizizungumzia jana usiku na video iko hapo chini hapo. Leo alikuwa anasherehesha tu hapa. Naondoka.
We nenda hapa, mambo yapo mengi kwa sababu katika kitu nilichofurahi, kitu ambacho mimi nilichofurahi kukutana na Azam finali.
Sawa.
Nataka nimalizane kwanza na Ibenge nijue msimu huu Ibenge kaniwini.
Usiondoke na washauri Yanga, wachezaji wamechoka leo. Unaona watu assist kwa adui.
Mwenyekiti kasema kweli?
Eh?
Kasema kweli.
Kasemaje?
Wachezaji wamechoka.
Ah, engineer akamsikia. Kwa sababu mimi sisajili.
Wanatoa assist kwa Dube.
Si umeona Stefan Aziz Ki?
Eti anatoa assist.
Sasa si hatari hiyo.
Si umeona Stefan Aziz Ki karudi? Au hujamuona?
Nimemuona.
Tingeze timu, usilete mchezo.
Eh, Mwamba karudi yule mchezaji.
Haya bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.